Hapa tunasonga kwa leseni ingine, tunafaa kulinganisha, compare the price, kulinganisha bei. Bei inamaanisha price au cost. Cost ni gharama, acha tuseme price. Gharama kwa Kiswahili inaitwa gharama. Tunaambia tulinganishe bei. Tunachora, tumepewa peremende, acha tumepewa peremende hapa. Tumeandikiwa bei. Bei imeandikwa ni senti 80. Tunaambiwa ni shilingi ya taifa, shilingi ya taifa. Na hapa tumeambiwa uko na senti 10, senti 10, senti 10, senti 50, alafu senti 1, senti 10. Je, unaweza kununua hii? Umeenda kununua kitu na uko na senti hizo. Unaweza kununua hii senti? Unaweza kununua hii peremende, ni peremende. Je, unaweza kuinunua? Hapa wacha tuhesabu tuko na senti ngapi kwanza. Hapa kuna kikundi cha 10 cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Basi hii inamaanisha nini? Inamaanisha tuko na makumi 4 au 10 mara 4. Alafu makumi zingine 5 kwa sababu hii ni 50. Kwa hivyo unaandika 4 ongeza 5 ni rahisi, unapata ni 9. Kwa hivyo hiyo ongeza hiyo itakuwa ni hiyo. Kwa sababu 0 ongeza 0 ni 0. 4 ongeza 5 ni 9. Alafu hapo pia kuna senti 1. Kwa hivyo inakuwa hiyo. Kwa hivyo wanakuuliza unaweza kuinunua. Inaonekana hapa uko na pesa zaidi kuliko kile ambacho, kuliko bei. Kwa hivyo ndio unaweza, ndio jibu. Nachora chungwa. Naambia bei, si bei, bei ni senti 94. Ni shilingi ya taifa. Unaweza sema ni senti, unaweza hata sema ni shilingi 1. Unajua ni pesa tu. Kuna machungwa, hakuna chungwa ya shilingi. Acha nianze kufikiria. Bei ni senti 94 na unachora pesa. 10, senti 10, senti 10, senti 50, senti 1, senti 10. Na unaambiwa hapo kuna hapo hesabu pesa yenye uko nayo kwanza. Uko na makumi 1, 2, 3, 4. Na 5. Kwa hivyo 4 ongeza 5 ni 9. Au unaweza chora hivi, unagawanya. 0 ongeza 0 ni 0. 4 ongeza 5 ni 9. Ongeza ile 1. 0 ongeza 1 ni 1. Jibu ni 1. Hapa 9. Na hapa unaambiwa unahitaji senti 94 na hapo kuna senti 91. Kwa hivyo Unaulizwa unaweza kuinunua? La. La, siwezi. Hapana. La au hapana, siwezi kuinunua. Tunaambiwa Shujaa. Shujaa ni jina la mtu. Shujaa ako na senti, ako na senti 37 na kuna kitabu hapa. Kitabu. Na hakuna kitabu cha senti 40, lakini tutasema ni senti, bei ni senti 40. Je, anaweza kuinunua hiyo kitabu? Anaweza kununua hiyo au hiyo kitabu. Kiswahili hapo haisisitizi, hakuna, haijalishi sana kama utaandika hiyo au hiyo, kama nakumbuka vizuri. Haya, tunaambiwa bei ni senti 40 na Shujaa naye ako na senti, ako na hizi senti. Hii ni 30. Hii ni 40. Hata tukichora laini ya nambari. Kwa hivyo hii pesa hana pesa ya kutosha. Kwa hivyo tunaulizwa anaweza kununua? La, hapana, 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 hawezi kuinunua. Tunaambiwa tena Zawadi. Zawadi. Zawadi ni jina la mtu. Zawadi ako na senti 52. Tunaulizwa ako na pesa ngapi? Sasa hapa hii ndo kitu cha mwisho ya kusoma kuhusu senti. Nadhani Kenya unaweza pata senti 50, lakini haijalishi. Haya, nikiwa na senti 52, niko na 5, 5, 52, niko na 50 ya kwanza, acha tuchore kwanza, 50 ya pili. Kwa hivyo niko na vikundi 5 za 10 na vikundi 5 za 10. Kwa hivyo kuifanyishi iwe rahisi, nachora hivi, alafu niandike ni 10, ongeza 1. Kwa hivyo tutasema ako na senti 100. Hatuwezi sema ako na senti 100. Kwa sababu hakuna kitu kama senti 100 kwa nchi mingi sana. Kwanza kwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, hakuna senti 100. Kile ambacho kiwa inafanyika ni senti inafikia hadi hiyo nambari. Alafu senti 100 ni shilingi 1. Kwa hivyo tutajichorea shilingi 1 hapo. Tutachora shilingi 1, alafu tunajaribu kuchora simba kwa shilingi yetu moja. Haya, lakini senti 100 ni shilingi 1. Hakuna kitu kama senti 100. Kwa hivyo ukiulizwa ako na pesa ngapi utasema ako na shilingi 1. Ako na senti 200. Unaweza sema ako na senti 100 lakini huwa haisemeki sana sana. Na ni hivyo, hiyo leseni imeisha hapo. Asanteni.